Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala rasulillahil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Alfatah TV Online, tunajaribu kuweka fikra sahihi ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fikra mmeisikia na imesomwa na wewe umeisoma vile vile bila shaka, inasema kuwa mtu anamwambia kuwa je, mke anaweza kumwambia mumeo huyu si mwanao, wewe ukajua usinifanyie tafrani na roho. Au mume kumwambia mkewe mie huyu sikubali, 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 si mwanangu. Watukufu katika Uislamu, lau tutarejea kwenye mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lau tutarejea katika taratibu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaweza fikra zetu nyingi katika jamii kuziweka usahihi wake. Kwanza, kitanda hakizai haramu. Hili ni jambo la mwanzo ambalo kwamba kila mmoja lazima lithibitishe. Kitanda cha halali, ndoa haileti chimbuko wala asili isipokuwa ya halali. Na hii kashai hukumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alwaladu lilfirashi, mtoto wa halali ni wa mume aliyemuoa yule mke. Walilahiri alhajar, na mzinifu aliyezini, kama mtu kamzini mke wa mtu au kadha, anahesabika mtu huyu kala hasara. Watukufu katika Uislamu, nini maana ya kitanda hakizai haramu? Maana yake wewe mke ukimwambia mumeo huyu si mwanao, kazi ya bure. Wewe mume ukimwambia mkeo huyu si mwanangu, kazi ya bure. Kwa nini kazi ya bure? Kwa sababu taratibu kutoka juu mbinguni inasema alwaladu lilfirashi, maadamu umemuoa alichokizaa ni chako, hata kama una uhakika 100 chini ya 100 uhakika 100 chini ya 100 na DNA ushafanya, na ukagundua huyu si mwanao, madha yaqulu laka sharia, sheria ya Allah inakwambia vipi? Tena una machaguzi yako baina ya kusikiliza fikra sahihi ya sheria na fikra ya shaitani rajim, maksudu shaitan wa maksudu wa muradillah, kusikiliza maksudi ya shaitan na maksudi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheria inakwambia alwaladu lilfirash. Mmoja miongoni mwa mabedui katika sahih alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kenda kushtaki, akamwambia ya Rasulullah, inna zawjati au inna mraati jaat bibni aswad. Ya Rasulullah, bwana mimi nimekuja hapa, mke wangu kajifungua mtoto mweusi. Mimi nikijitizama, yule Mwarabu mbedui alipokwenda pale, anakwenda kumweleza Mtume kuwa mkewe kajifungua mtoto mweusi mweusi, hali ya kuwa baba mama wote Waarabu. Huyu mweusi katoka wapi? Kana ya kwamba anakwenda kumtuhumu mkewe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa huyu si mwanangu. Unajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia vipi sahaba huyu ambaye kwamba hakusikia mafundisho yanayosema kuwa kitanda hakizai haramu? Alimwambia hivi, halaka minal ibil, unafanya unafuga fuga ngamia we, unafanya ufugaji wa ngamia? Akamwambia naam ya Rasulullah. Ma alwanuha, ngamia zako wana rangi gani? Akamwambia mimi ngamia zangu fihi aswad wa fihi abyad, kuna ngamia weusi na ngamia weupe. Mtume akamuuliza hal fihi awraq, je, kuna ngamia mwekundu? Katika hao ngamia zako wewe wote unajua kuwa ni wekundu weusi na ngamia zako weupe. Je, unaye ngamia ambaye kwamba ni mwekundu? Akamwambia naam, naye ngamia mmoja mwekundu ya Rasulullah. Mtume akamuuliza min aina jaat hadhihi, huyu ngamia mwekundu katoka wapi? Na ngamia wako asili yao ni weusi na weupe, ngamia mwekundu katoka wapi? Yule sahaba akasema la'allahu naza'aha irqun, ya Rasulullah, huenda hatuwezi kujua ngamia hawa, huyu ngamia zangu hawa weusi na hawa wekundu, huenda akawa asili zao za mwanzo kabisa, mwanzo kabisa kulikuwa na wazee wao waliokuwa wekundu, inawezekana mwanzo kabisa. Mtume pale pale akamwambia, na huyo mkeo alopata mtoto mweusi ambaye wewe unampinga, huenda katika asili yako au asili ya mkeo kuna mmoja aliyekuwa mweusi. Mtu mwanae kantoka Mchina, kazaliwa mtoto Mchina. Uislamu unasemaje? Umkatae? Ah, huruhusiwi kumkataa, kwa sababu kazaliwa kwenye kitanda cha halali, kazaliwa kwenye ndoa, huyu ni mwanao. Nini nakusudia kufika watukufu katika Uislamu? Nini fikra tunakusudia kuitengeneza? Fikra sahihi, huyu si mwanao, huyu ni mwanao. Kuwa ukimwambia mkeo, ukimwambia mumeo kumkatalia kwa hichi kizazi si chako, sheria inakwambia huna ruksa wewe mke kumwambia mumeo kuwa huyu si mwanao, kama alivyokuwa mume hana ruksa kumwambia mkewe huyu si mwanao. Yani huwezi wewe kumpinga mtoto. Na ndio maana sheria ya Kiislamu Imetoa taratibu ambazo kwamba zinaitwa taratibu za kuweza kupinga mtoto. Ili uweze wewe baba umpinge mtoto, lazima uende katika mahakama ukathibitishe kuwa mkeo amezini na mashahidi wanne waweze kupatikana. Hakuna mashahidi wanne, ndipo hapo tunapoingia katika mlango mwingine katika sheria ya Kiislamu unaitwa babul li'an, mlango wa kuwapizana. Mlango huu ndio pekee unaweza kutoa na kufurusha na kuondosha nasaba ya mtoto kwa babake. Narejea tena fikra sahihi ambayo tunatakiwa tuondoke nayo. Mke hawezi kumwambia mumewe huyu si mwanao, na hata akimwambia kazi ya bure, maneno alal hawa, maneno hayo hata hayashughulikiwi. Kama alivyokuwa mume akimwambia mkewe huyu si mwanangu, maneno hayo vile vile katika sheria hayashughulikiwi, hata kama mke atakiri kuwa mimi kweli nimefanya la kufanya. Maneno hayo katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayazingatiwi, na kinachozingatiwa ni hichi: kitanda hakizai haramu. Fikra sahihi, kitanda hakizai haramu. Wewe mume usio na wasiwasi, alichokizaa mkeo ni chako wewe hicho, wala usio na wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu fikra sahihi ya Kiislamu inasema kitanda hakizai haramu. Mwisho watukufu katika Uislamu, mke mume watakapokuwa na wasiwasi juu ya mtoto wao, wasitoleane fatwa wala wasipeane mashauri, wamtafute alim, ulama mwenye ilmu, wamuulize kwa kufanyia kazi aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema fasalu ahla dhikri, waulizeni watu wenye elimu, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyie hamjui.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.